Karibu na hii ni Tuty TV. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori zetu mbalimbali. Tupo nyumbani kwa askari mmoja kati ya wale askari watatu ambao waliopoteza maisha katika mauaji yaliyotokea maeneo ya Exim Bank karibu na ubalozi wa Ufaransa. Na hapa ndipo alipokuwa akiishi askari Jackson. Alikuwa akiishi yeye na mke wake pamoja na mtoto wake ambaye mwenye umri wa miaka 2. Familia imepata msiba mkubwa, simanzi kumpoteza ndugu yao ambaye walimtegemea kwa njia moja au nyingine katika familia. Na kama unaweza kuona kwamba hapa ndipo alipokuwa akiishi, wameweza kujitokeza watu wengi sana kuweza kushiriki katika hatua ya kumsindikiza ndugu yetu Jackson ambaye yeye alikuwa ni trafiki katika maeneo ya hapo kituo cha Oyster Bay. Na sasa kutokana na mauaji yale ambayo yaliweza kutokea juzi, basi naye ni mmoja kati ya waliouawa, na hapa ndipo alipokuwa anaishi maeneo ya Tegeta Kilimahewa kwa babu, ndio pa maeneo ambayo wanaishi. Na sasa hapa ndugu amekaa kwa ajili ya kusubiri usafiri uweze kuwachukua na kuweza kuwapeleka maeneo ya Kurasini, ambapo huko ndipo zitatolewa heshima za mwisho kwa ndugu Jackson ambaye alikuwa akiishi maeneo haya. Lakini pia Tuty TV imepata bahati ya kuongea na mmoja kati ya ndugu ambaye huyu ni mdogo wake, akielezea familia iliweza kupokea msiba na hata yeye msiba uliweza kumfikia.
Majina anaitwa Anderson Benezet Mbea, ni mfiwa mojawapo wa askari Jackson Anthony Mbea. Alikuwa ni kaka yangu, mtoto wa marehemu mdogo wangu Anthony. Tukio la msiba nilisikia ilikuwa juzi Alhamisi saa 3 usiku nilipokuwa natoka shule. Taarifa ile nilipokuwa kituoni, kuna mtu alinionyesha taarifa ya Msomalia ameuaji watu, lakini taarifa mimi nilikuwa sikujua kama ni yeye, ila aliniambia tu taarifa imetokea katika ubalozi wa Ufaransa. Sikujua wala sikuwekea maanani. Lakini pindi ambapo nilipofika nyumbani ninapobadilisha nguo, majirani wakaja wakaniambia pole mdogo wangu kwa msiba kaka yako. Nikamwambia msiba wa kakaangu kaka gani? Hapo ile kadunda akaniambia kaka yako Jack amefariki. Hapo ndio huzuni uliponianza, nikaanza kulia. Kiukweli yani mpaka muda huu bado siamini kama kakaangu amefariki, mpaka pindi ninapoenda kushuhudia kama kweli kaka amefariki. Kakaangu Jackson ni kaka yetu wa kwanza katika familia yetu sisi ya Mbeya, ni mwanamume wa kwanza. Tumeza na wanaume katika ukoo wetu kwa watatu. Kaka Jack, mimi hapa na kuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Tony. Kaka yetu marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja ambaye Anthony mdogo sana.
Na kakako alikuwa ni askari wa kituo gani?
Kakaangu alikuwa ni askari trafiki wa Oysterbay, katika kituo cha Oysterbay.
Kama hivyo uliweza kumsikia, ndivyo ambavyo anaeleza. Huyu ni ndugu wa marehemu Jackson ambaye ni askari kati ya askari watatu ambaye waliouawa juzi maeneo ya Exim Bank pale karibu na ubalozi wa Ufaransa. Endelea kufuatilia Tuty TV kwa story mbalimbali na endelea kuangalia video mbalimbali, lakini kama bado haujasubscribe, naomba nikuombe tumia muda huu kuweza kusubscribe ili usipitwe na stori zetu mbalimbali. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Tuty TV.